Baba mzazi wa mtoto mwenye ualbino Asimwe Novat, paroko msaidizi parokia ya Bugandika Elipidius Lwegoshora na Desdel Evaristi ambaye ni mganga jadi ni miongoni mwa watu wanaoshikiliwa na polisi mkoani Kagera kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya mtoto mwenye ualbino wa umri wa miaka 2.5. Taarifa ya polisi imesema watuhumiwa hao walieleza namna walivyoshiriki katika tukio la mauaji ya mtoto Asimwe, tukio lililotokea mkoani humo. Polisi imesema kwa kushirikiana na raia walifanya msako mkali hadi usiku wa kuamkia Jumatano Juni 19 na kuwakamata watuhumiwa 9 wakiwa na viungo vinavyodhaniwa kuwa vya mtoto huyo wakiwa wamevihifadhi katika vifungashio vya plastiki wakitafuta mteja. Taarifa ya polisi inasema paroko msaidizi Elipidius Lwegoshora anadaiwa kumfuata na kumshawishi baba mzazi wa mtoto ili wafanye biashara ya viungo vya binadamu. Pia anatuhumiwa kuwa ndiye aliyemtafuta mganga wa jadi na kulipa gharama zote za uganga. Mtoto Asimwe alichukuliwa nyumbani kwao kaskazini magharibi mwa nchi hiyo katika kijiji cha Bulamula, kata ya Kamachumu, wilayani Muleba mkoani Kagera Mei 30 majira saa 2 usiku. Baada ya tukio hili la mtoto Asimwe, polisi mkoani Kagera wanasema wameimarisha ushirikiano na wananchi kupata taarifa za wahalifu kwa haraka na kuimarisha ulinzi kwa watu wenye ualbino. Kwa Kagera hilo ndio limetokea, lakini adhani kama yanaweza kutokea matukio mengine ya namna hiyo kwa mkoa huo, kwa sababu polisi ipo karibu sana na wananchi na imejikita sana kwa polisi jamii na ile miradi yake, lakini kata zote zina wakaguzi kata na askari kata na vikundi shirikishi kwa ujumla. Wananchi wa maeneo hayo wamejipanga vizuri kwa sasa. Kamanda alisema hivyo miaka 10 iliyopita juhudi kubwa zilifanywa kukamata wahalifu na kutoa elimu kwa umma kukabiliana na mauaji ya aina hiyo ya kikatili. Mathalani, mwanzoni mwa mwaka 2015 zaidi ya waganga wa jadi 200 walikamatwa wakihusishwa na mauaji haya ya kinyama mno. Kuibuka kwa matukio haya mapya kunaashiria uhitaji tena kwa jamii na vyombo vya ulinzi na usalama kuimarisha ulinzi na usalama na watu wenye ualbino Tanzania. Matukio ya namna hiyo pia yamekuwa yakiripotiwa katika nchi za jirani kama Malawi, Uganda pamoja na Burundi.